Sifa e Mungu, sema pokea sifa e Mungu we, pokea sifa.
Leo tunataka tuangazie hili swala baada ya kumaliza chuo, after graduation, what next? Ama umemaliza kidato cha nne, what next? How do we carry ourselves ili tuweze kupata chance in the market today? Tunajibeba namna gani ili tuweze kuwa watu watajika katika ulimwengu wa sasa, ili angalau tusiwe kwa ile category ambayo tunasema serikali haijatupa kazi, hakuna kazi, nimetafuta, nimetembea, viatu vimeisha, sijapata kitu. How do we carry ourselves after graduation? Kwa heshima kubwa niruhusu nialike kakangu ndani ya nyumba ambaye anaenda kutuongoza katika mjadala huu, lakini wewe ukiwa pale nyumbani nataka tu uweze kusema nasi kwa 22914, useme nasi kwa 22914, na pia unaweza tufuata kwa Facebook page yetu Mwangaza TV, tuko pale. So mgeni Walemba J. J. Hivi J ni jina lako la ubatizo tu?
Hapana, J inatokana na jina Jairus Walem, Jairus. So J, J ni short form ya Jairus na imekuja juu ya kampuni yangu inaitwa JCVs.
Ah, okay. Ah, si ndio nimeshangaa J jina la mtu. Kwa hiyo karibu sana. So JCVs, what do you do? Hata kabla hatujaingilia katika mada yetu leo hii.
Kwa majina naitwa Walemba J, Walemba Jairus, commonly known as J.
Yes. J. Yes.
Mimi ni I'm a HR consultant, but I'm a HR by profession.
Yes.
So I run a consultancy firm called JCVs. And I basically, my main area of focus is on youth employability, whereby we try to make youths employable by revamping their CVs, connecting them to employers, training them on interviews, coaching them on career choices, and basically I run about 35 groups whereby I post jobs for them on a daily basis.
Okay.
So I basically help them bring them closer to employment now.
Aha, nice. So after graduation, what next? Sasa wakati Sele nimemalizana na mambo ya masomo, mimi ndio huyo nimegraduate. What is expected of me, mimi kama Sele?
Now, after graduation, saa ile uko shule, there are things that you need to consider.
Kama zipi?
Na mara mingi tunapata kwamba wengine tunaenda shule kusindikiza wenzetu.
Aha.
So tunatoka pale tukisema kwamba mimi mzazi wangu ako na pesa, atanisaidia, ataninunulia kazi, ama nitafanya eh, ama nitafanya kazi kwa kampuni ya babangu, ambayo utapata haifanyiki hivyo.
Ama nitafanya kazi kwa kampuni ya dadi.
After graduation, jielewe kwamba wewe kama Sele ama wewe kama J unataka kufanya nini baada ya hapo.
Yes. Yes.
Na mara mingi tunapata kwamba tunapotea, tunakosa mwelekeo wakati inafika kwamba tukitoka shule wengi wetu ambao wale wamegraduate from universities and colleges wanataka kazi, kupata kazi immediately.
Yes.
Na mimi kama HR consultant nimekuwa kwa hii nyanza kwa muda mrefu sasa. Hii ni mwaka yangu ya nne na kazi zipo na kazi ni kidogo kwa wale watu wanatafuta kazi.
Oho.
So ni kidogo kwa wale wanatafuta kazi kushinda wale wanatafuta kazi.
Kazi zipo kidogo kwa wale wanatafuta. Okay.
So ni wewe mwenyewe, wewe mwenye unatafuta kazi uweze kujipackage in a way that unaweza meet requirements za employer, expectation na requirements za employer.
The expectations, yes.
Now tunaweza fanya aje hivi? Mimi mwenyewe nilikuwa na nitapeana mfano wangu kwanza. Mimi after graduation form 4 nilikosa fees ya kuproceed na masomo ya kwenda university. Ingaja nilikuwa nimeitwa kufanya IT JKUAT. Singeweza kuendelea na hiyo masomo sababu sikuwa na fee na sikuwa na wazazi wa kunilipia hiyo masomo.
Okay. Okay.
So nikajipata nikaanza kibarua panda industrial area, nikisave pesa ya kuweza kujisomesha na kujikimu ili niweze kujipa masomo at least niweze kuendeleza maisha yangu. So nilifanya kazi kwa muda wa miaka 8 industrial area, na during that period nilikuwa nimeingia sacco, nikawa nafanya savings and so nikaanza kujisomesha.
Wow.
So nimemaliza 2006, nimefanya kazi 2007, 2008, 2009, nimeingia college 2010. So 2010 I was in college, 2010 and 2011 nikifanya diploma ya personnel management pale Railways evening classes. Baada ya hapo sasa bado nafanya kazi industrial area.
Unakuja classes.
I'm a machine operator then. Now working as a machine operator is the toughest thing because You can only be employed by a company that is doing the same thing.
Yes.
No. And the company I was working for was the best company now in terms of salaries, in terms of quality and everything.
Yes.
So pale nilikuwa nimefika mwisho, there's no way I could go again.
Ungepata kwa kampuni ingine.
Nisingepanda kwa kampuni ingine. So nikahave wakati mmoja nikiwa during my eighth year, sasa it was on February, mmoja wa workmates akakuja akaniuliza, "Wewe ulikuwa unasoma masomo ikusaidie na nini?" Now he provoked me, nikaweza kuwa na ile akili kwamba naweza tafuta kazi kumbe.
Aha. Na huo wakati umemaliza diploma, huo wakati ambao anakuambia, anakuuliza ulikuwa unasoma ufanyie nini masomo, tayari ulikuwa ushamalizana na diploma yako, Alafu ukaendelea na kazi yako kule.
Nilikuwa nishamaliza. Sasa ameniuliza hiyo swali, "Wewe ulikuwa unasoma ufanye nini? Ukuwa unalala na sisi hapa night shift." So nika feel this is a challenge.
True.
I didn't take it negatively. Hiyo siku niliamka nikitoka kazi hiyo usiku, nilienda town. Nilikuwa nimeambiwa kuna an agency that offers employment, wanakata mshahara yako nusu kwa miezi 2. So nilikakubali kwenda. Nikaenda nika drop CV yangu and guess what, that week niliitwa interview.
Amen.
Nikaitwa interview. Nikaenda nikapita interview. Now kukawa na condition moja hapa. Sasa hapo ndio nasikia sacrifice comes in. So now I was to go for a 2 weeks training. During the 2 weeks training I was to, unafanya kazi night shift, mchana unaenda training.
Unaenda training mchana.
So I did that for 2 weeks, sikuwa nalala. So after the 2 weeks again I went for assessment on a Saturday. After assessment nikapita. Nikaambiwa nao umepata kazi. Nikaacha ile kazi ingine nilikuwa nafanya. Unaona? So it is about sacrifice and it's about understanding what you want to be.
Yes.
Na ningesema kwamba niendelee kufanya kazi industrial area, ingekuwa challenge kidogo because I didn't have the skills. Now sikuwa competitive in terms of market wise, sikuwa competitive. Na by being competitive means kwamba the only place I could grow ni hapo. Ugrow hapo kutuenda supervisor. Unajua, as a machine operators mko wengi na roles ziko juu ziko kidogo. The higher you go, the roles zinakuwa kidogo.
Kidogo, yes.
Yeah. So growth pale ni ngumu. I was there for 8 years and I had never Si grow.
Hauku grow.
So the only way you can grow now, adding skills on your adding more skills to yourself. Then now I wanted now, because sasa nilikuwa nimefanya HR, I was like, now can this company give me a role in HR? I tried that and haikuwa inawezekana. Kitu ingine sasa nilikuja nikaona that company it came and collapsed juzi juzi, I think it was 2020.
Kuvunge collapse nayo.
Ninge collapse nayo. So some of my colleagues wenye tulikuwa nao pale, I used to tell them, "Twende shule bana." Wanasema, "Hapana, hapa tumefika." So mimi kama Jay nilijiunderstand, nikasema as much as niko hapa industrial area, there are things that you look at when you, in life and you say that kuna vitu zingine zimetengewa watu wengine. Mimi mwenyewe sitaweza kupata kitu kama hichi, unaona? Unasema kununua gari sio, it's not my portion, eh? Yani hiyo mambo ya gari wewe umetoka sababu ya mapato yako ama sababu ya ile situation yenye uko. But because I wanted to be a great person, I wanted to help people. Wakati nilitoka pale, I got another job. I worked for 3 years and unfortunately nikawa mgonjwa kidogo. So nikafutwa. Nikafutwa kazini. During that still I didn't give up. Hiyo wakati I think Mungu pia, Mungu ana sababu ya kila jambo ambalo linafanyika katika maisha yetu.
Ukweli.
Na wakati hiyo nilifutwa kazi, kabla nifutwe kazi nilikuwa nimeanzisha groups kwa WhatsApp za kuweza kupostia watu kazi na kuwarefer kwa employers, but I wasn't gaining anything. I was doing
Na sasa hawa employers ama hizi kazi ulikuwa unazipataje at that time ndio uweze kupostia watu?
Now nilikuja nikajiunga na groups za HR wengi sana. So ningeona HR amepost kazi, anatafuta mtu, mimi ningeingia inbox yake namweleza, namwambia niko na mtu anaweza fanya hii kazi.
Kazi.
Na huyo mtu namweleza saa hiyo simjui, unaona? Simjui, bora tu niko na sababu niko na groups, I know, najua zile jobs zenye ambazo ziko marketable, najua zile jobs ambazo ziko na watu wengi yenye huwezi kosa mtu. Ukisema saa hii nataka accountant, huwezi kosa mtu, unaona?
Huwezi kosa.
So nikawa natumia hiyo mbinu kuweza kulink watu na employers. So by the time nakuja kufutwa kazi, nilikuwa na groups sita kwa WhatsApp. Na Out of the six groups nilikuwa after sasa nimefutwa, nikawa na niko na ugumu, nikapigwa na stress kidogo, nikawa na depression. I could not even manage to pay my house rent. Nikahama Nakuru, nilikuwa Nakuru, nikahama nikakuja Nairobi kwanza kutafuta sasa mbinu ya kusurvive. Hiyo time, it is 2018, I have experienced the 8 years, eh? The 11 years.
Yes.
Because I started working in 2011. At 11 years, with 11 years working experience, I still wanted to volunteer. I even called some HRs nikawambia I really need to volunteer and at least niweze kugain experience ya HR because I had done the HR, no practice.
Au kume practice.
So volunteer nikakatazwa, nikaenda interview ya internship nikakatazwa. So nikawa na watu niko nao kwa groups, wengi walikuwa wameshinda wameniuliza, "Je, tunataka mtu anaweza tuandikia CV." So I used to refer them to someone and who will do that. Now because now this I saw this as an opportunity na pia nilikuwa nimewin trust, Nilikuwa nimewin trust yao.
Trust yao.
So I told them I want to do I'm doing CVs now. That was December 2018. I told them I'm doing CVs and that's how I started. That's how JCV started, unaona? Na nikagrow mpaka sahii niko na groups 35 za hizo za kupost jobs na at least nimetengeneza more than 17,000 CVs kufikia wa leo.
Amen.
Nimesaidia more than 5000 people kupata kazi. Na I think siri moja na hii kazi nafanya ni kwamba you have to network and you have to be honest with your clients. If you are honest, I think hakuna kitu huwezi fanya. If you are honest na umtrust Mungu, sioni kama kuna kitu ngumu mbele ya Mungu. Yeah, so mpaka sahii mimi naamini everything is possible, whether umesoma ama hujasoma, everything is possible.
Amen. Amen. Wow, 22914 na pia kwenye Facebook page yetu Mwangaza TV. I hope we are streaming live as well just to make sure that hii inafikia watu wengi sana. Wakati ambapo umeanza kudevelop CV, kwa kawaida mtu ukitoka shule unaanza kuandika CV. Labda kuna yule ambaye anatazama anajiuliza, CV yangu wakati ambapo natayarisha, what and what should I include and how do I tailor it ili iweze kumeet the eye of my employer?
Now ni it's employer yote, mwajiri yote, iwe ni wewe iwe ni mimi, tunataka mtu ambaye anakuja kuleta solution kwa kazi yetu. No. So we say that employers are looking for problem solvers. Kunaweza kuwa na mtu ambaye hajafanya kazi yote na CV yako ni kwamba unajua watu wana believe kwamba CV lazima ikuwe na work experience ile ya tuseme umeenda mahali umekuwa umeajiriwa ukilipwa. Hapana. That's where now volunteering comes in. If you have not had an opportunity to work, that's where volunteering comes in. So unakuwa na ile unaweza sema kwamba for example mtu anakuja hapa, mtu amefanya mass communication ama journalism, anakuja hapa Mwangaza na anaeleza, Ana volunteer na anatumana tu barua kwamba, na ukituma ile barua lazima uweze kuandika barua ya kwamba kuna kitu yenye unakuja kufanya Mwangaza yenye ambayo ni unique.
Ana volunteer.
There's a specific skill that you are bringing on board that will help the employer Mwangaza TV Grow.
Igrow.
Na ukiandika CV, kitu ya kwanza kwa CV ni pale mbele unaandika jina lako, unaandika namba ya simu, kama uko na address, PO box unaandika, alafu unaandika namba ya simu, then email. Na ikuja hapa mahali kwa email tunapata kwamba most youths are using wanatumia email ambazo hazifai kwa CV. Utapata mtu ameandika "nice baby" ama "lovely girl" kwa CV yako ambayo ni kitu haifai. CV yako, email yako inafaa ikuwe very official. Kwa mfano mi naitwa Walemba Jairus. So email yangu ikiwa na walembaj@gmail.com ama jwalemba@gmail.com ama jwalemba315@gmail.com, that's very official.
That's very official.
At least the email should have two of your names kwa hiyo email. Mali tunakosea, makosa ya kwanza tunaanzia hapo.
Na hii email mtu anaweza tumia short form ya jina lake ama it's advised that iwe mrefu?
Short form,
Kwa mfano mi naweza sema Sele Waka badala ya Celestine Waka.
It's still okay. It's still okay as long as it's part of your name. That is still okay. But kuna venye mtu anaweza tumia short form ambayo pia iko na madoido ndani ambayo haita sound vizuri kwa mwajiri. So ukitoka pale the second part ya hii CV yako ni inafaa ikuwe ni kuna professional summary ama career summary. This is just a summary ya kuonyesha kwamba Mimi kama Jairus, I'm doing ABC. Mimi kama Jairus, so for example niko kwa mambo ya kuandika CV. So nitajiandika hii summary yangu inafaa ionyeshe target yangu ni kupata kazi ya kuandika CV, target yangu ni kupata kazi ya accountant, ama target yangu ni kupata kazi ya human resource officer, unaona? So lazima ulenge hiyo summary kwa hiyo target yako ya kazi yenye unatafuta. Na hiyo summary lazima ikuwe, inakuanga wanasema ikuwe very intentional, so that when an employer reads about the summary, he understands you even before ateremke pande ya chini.
He understands.
So kutoka hapo tunaenda part inaitwa skills, eh? We have technical skills na kuna zile soft skills. Soft skills sasa ni vitu kama communication na vitu kama kuweza interpersonal skills, things to do with teamwork. Hizo ni kitu yenye kila mtu anaweza. Now technical skills ni zile skills ambazo wewe kama Sele, kazi, skills zako na zangu hazifanani sababu tunafanya vitu tofauti. Mimi sasa nitasema skills zangu ni kama, sababu mimi ni HR, nitasema CV zangu, skills zangu ni kama recruitment, HR policies, mambo ya kutengeneza policies, mambo ya kufanya training and development, mambo ya performance management. So kila career iko na skills zake. Utapata skills kidogo sana zitaweza kufanana kulingana na career yako. Kama tuseme mambo ya kuandika reports, almost every career iko na hiyo mambo ya kuandika report. So the third part ya CV inakuwa hiyo skills. Then kutoka pale kwa skills now unaenda kwa masomo yako. Tuseme kwa mfano umefanya masters, umefanya degree na diploma, unazifatanisha kulingana na most recent na ile highest qualification ukiteremka. Na ukitoka hapo now unaenda kwa work experience. Sasa work experience unaanza na the most recent job.
Okay, yenye unafanya ama yenye umefanya.
Ile yenye unafanya, yenye umefanya, yeah. So wakati unaandika hiyo work experience unaandika tarehe from mwezi, unaandika mwezi, nilianza hapa July 2018 to date, vitu kama hizo. So lazima uweze kuweka mwezi so that ule employer akijaribu kuangalia roles zenye unafanya na zile zenye anataka umeapplyia kazi, kama zinalingana anaweza kupea kazi. Yeah. Na kitu nyingine ambayo unaweza sasa kazi ya kwanza current, ile ulikuwa mwisho ya hiyo inafuata na uzifatanisha hivyo.
Na ile,
So kwa CV mimi husema CV isipite pages 3. Whether umefanya kazi miaka 40, whether umefanya kazi miaka 80, CV isipite page 3.
Isiwe kama
Isiwe kama ya nani?
Ya nani? 40 page. So
Sasa mahali kutoka pale kwa work experience unaenda kwa referees. Shida ingine nimeona job seekers wanafanya ni kwamba wanaandika referees, wengi wanaandika kama lecturers. Lecturer ambaye hamkuwa interact, sababu uko na namba yake unamweka kwa CV yako. So ule lecturer wakati anapigiwa simu hakujui.
Hakujui.
So inakuwa ngumu. CV weka mle mtu anakujua. Na mimi huhimiza kwamba andika mtu amekuwa immediate supervisor wako, kama ni mahali umefanya kama volunteer, kama ni mahali umefanya internship, weka mtu ule ambaye anakujua, ambaye anakujua skills zako, na ukiulizwa kuhusu Jay anajua Jay ni nani na anaweza fafanua.
Ambaye anakujua, anajua skills zako. Aha. Nice. Kuna yule ambaye anatazama anasema kwamba, acha nione, Bernard anasema kwamba mimi nimemaliza form 4 na uwezekano wangu wa kuendeleza masomo nimeona umedidimia. Is it okay for me to do a CV ili niweze kutafuta kazi?
It's very okay to do a CV. Na mimi kitu ningependa kumuhimiza, kitu moja ambayo sisi wote huogopa, everyone has a special talent in himself. Mimi kama sikufutwa singejua naweza fanya hii kazi nafanya. Because kusema kweli I've not trained anywhere. Kuandika CV sija train. Na it's a talent ambayo ilikuwa imelala. Kama ningeendelea kuwa kwa kuajiriwa Singeitambua.
Haungeitambua.
So mimi kitu mimi husema ni kwamba Bernard, unaweza andika CV na unaweza change maisha yako from mahali ulipo, sababu you can start by volunteering. Enda pale kanisani huko nyumbani, saidia kama kazi kidogo kidogo, utapata kanisa pia wanaweza kupea kazi, wanaweza kuajiri. Na ukiweza kuwa una volunteer pale kanisani, hata unafunza youth, that is a skill. Una develop skills za leadership, una develop skills za training, una develop skills labda za mambo na Bible, unaona? So those skills zikiwa kwa CV yako and you are targeting a job maybe in a religious organization ama in a church, hizo skills zikiwa ukiziandika kwa CV yako kwamba nimevolunteer for 3 years, nimevolunteer for 5 months, Mtu anaona kwamba huyu mtu ako na bidii na kuna msukumo fulani ambayo Ako na calling fulani ambayo anataka kui leverage kwa kazi yangu ama kwa huyu mwajiri.
Mhm. Mhm. Mhm.
So skills zako, usiseme umekaa nyumbani sababu umemaliza form 4 ukae nyumbani ukingoja kazi ikutafute.
Mhm.
Hapana, toka nje, anza kutafuta kazi.
Mhm.
Na mimi ni kitu naweza ambia watu, unaweza jisomesha, unaweza jisomesha.
Mhm.
Si lazima ati umemaliza form 4 ungoje wazazi wakusomeshe.
Mhm.
Anza kufanya vitu ndogo ndogo. Kama kwa nyumbani huko najua unaweza anza hata kufuga sungura with a small capital.
Mhm. Ukweli. Mhm.
Lea hawa sungura, uki save pesa ujisomeshe, unaona.
Mhm. Mhm.
Lakini CV kuandika, you can volunteer. That volunteering will be part of the job experience sasa kwa ile CV. CV yako isije ikakuwa too open.
Mhm.
Ukitoka high school ulikuwa prefect, hiyo ni work experience.
Mhm. Yes.
Ulianza work experience hata ukiwa class 1. Sasa ile uko class 1, wewe ni class prefect because now you started working.
Yes. You started working. True.
So usikuja ukasema kwamba sijafanya, sina kazi, work experience, na umekuwa ukifanya kazi kutoka kule chini.
Sina work experience. Mhm. Mhm.
So that is work experience. Umekuwa pale class when timekeeper, hiyo ni work experience. Pale shule when timekeeper, hiyo ni work experience.
Mhm.
Use that work experience on your CV.
Aha.
Kama una experience ingine kwamba umekuwa ukiajiriwa, umeajiriwa na ukakuwa unalipwa, that is work experience ukiwa high school, ukiwa primary.
Mhm. Mhm.
So iweke kwa CV yako, I was a timekeeper.
Mhm.
Angalia responsibilities za timekeeper, uweke pale kwa CV yako.
Okay. Aya, alafu kuna swali hapa, kuna maswali mawili. GSM Nelson Mbai anasema, "Thank you so much Mwangaza for today's topic. Walemba J, congrats. Kwa kweli I'm learning a lot. Niko na CV yangu but siko sure kama iko sawa vile. Naweza kukutumia uangalie?" Naomba ukumbuke hiyo kwa sababu you're going to respond to it. Yes, example, mimi nilikuwa nimeandikwa na Muhindi Nairobi, nikafutwa kazi. Imagine nilirudi ground, nikaingia jua kali, nikapatana na plumbers. Nimejifunza sana plumbing na inanisaidia kujikimu kimaisha. Niite fantastic nikiwa Muyenga Community, Butsotso South. Omwana wa ingo sawa tu. Aya, there is that one question to respond to. Alafu hapa Lydia anasema kwamba, "Sele, mimi at some point nilifanya kazi ya mjengo sana for almost a year. How now do I include this on a CV? Nasema nilifanya nini?" So I wanted to respond to the two. Anza na hii ya Lydia hii.
Hii ya lead ya mjengo.
Hii ya mjengo hii anashindwa sasa kwa CV ataandika ataandikaje?
Now, kitu moja watu nafaa waelewe ni kwamba kazi yote unafanya iko na title.
Okay.
Kazi yote unafanya iko na title. So hiyo title haiwezi, uko na unajua title, responsibility zako zinakupeanga title.
Okay.
Lydia amekuwa akifanya kazi ya mjengo, labda ni mixer, unaona?
Aha, okay.
Construction site mixer, unaona? Vitu kama hizo, anajiita jina kama hilo. Now responsibility zake ana list pale. So akitafuta kazi ingine kwa kampuni kama ya mjengo, now hizi skills zake atagrow.
Okay.
Anaona vile supervisor anafanya, anaona vile site manager anafanya, anaona vile project manager anafanya. Now mimi kitu naweza himiza Lydia, akiandika CV, anaweza andika CV akiwa na lengo la kupata kazi ya supervisor.
Okay. Kwa sababu amekuwa akifanya hii kazi, ameijua.
Katika hii yeye amekuwa akifanya hii kazi, unaona, ameijua na anajua what is needed by the supervisor. Kuna ile mambo na health and safety, najua wanakalishwanga meetings, wanaambiwa mambo na risks, ile mambo, so wanatrainiwa kuhusu hizo mambo.
Yes. Yes.
Na wakitrainiwa kuhusu hizo mambo, anafaa kuwa anazishika. Na pia kitu ingine ningependa kumuhimiza ni kwamba sahii kuna short courses mingi sana mtu anaweza fanya. Sahii anafanya mjengo, akipata pesa kidogo asave, aende aanze afanye short course so that aweze cross skills zake kwa hii nini, especially short courses in terms of health and safety. Mambo na mjengo inaendelezana na inaelezana health and safety, especially I'm sure in Kenya is not haijashika, but nimefanyia watu wengi sana CV wa kwenda Qatar.
Na mambo ya health and safety. Yes.
Middle East, health and safety inalipa kulipa, inalipa, it's a good job, eh?
Is a priority.
So people are getting paid for that. So for Lydia as give up, andike CV yake, anaweza andika kulingana na ile responsibility zake anafanya.
Alafu sasa kuna huyu ambaye anasema ako na CV yake lakini hayuko sure kwamba iko sawa vile, naweza kukutumia uangalie. Najua huyu Nelson amezungumza kwa niaba ya watu wengi ambao wanatazama, wanasema jamani, hii CV yangu, I know even people are looking at their CV. Hata mimi Sele labda I'm trying kupiga picha ile CV yangu and I'm like, have I done the right thing considering the flow you've given us? Najua hata labda mwelekezi wangu ana imagine yake venye iko and she's like, could it be the right thing? So let's talk about this. Wakati ambapo unatengeneza CV, do you start from the scratch ama mtu anakutumia ile ambayo tayari ashai draft ili wewe you modify and work on it? Ama do you have a sit with someone ili akueleze?
What happens is that about 90% of my clients Ni virtual, eh?
Okay.
Ile wananitumia CV zao kwa email.
Okay.
Then we do a call.
Okay.
Unaniambia kwamba mimi Sele nataka kufanya, niko kwa journalism na nataka na I'm aiming for jobs in communication, I'm aiming for jobs in NGO world. So ukishanieleza hivyo, wakati naandika CV now, I have that in mind. Na pia nitataka kuunderstand what do you really do in terms of kazi yako unafanya nini. So nikishaielewa kazi yako, now unipe job description yenye unafanya currently. So I'll modify that kuweza ku make the best document now to sell you in the prospective areas that you are looking to.
In the job market.
Yeah.
How cheap or how expensive is this?
Now, for CVs, I think we are the most affordable company doing CVs. For CVs, we charge, for fresh graduates, wale wametoka shule, tunalipisha 1000 bob. For those with the highest we charge is 5K for those with 10 years experience and above.
Okay.
Yeah, but charges are from 1,000 to 5,000.
To 5,000. Aha.
Yeah.
Sawa. So neno lako la mwisho, your final remark to all of us ambao tumegraduate, all of us ambao we are really looking forward to fitting in the job market. Yaani tunataka tuingie pale, tunatafuta kazi, tunataka tupate kazi, tunataka tuwe tumejipackage vizuri. So tell us your final remarks even as you wrap the show.
What I would like to say is that there are jobs. Mtu asije akakudanganya kwamba kuna jobs. And mimi kama recruiter, mimi kama mtu wa kuandika CVs, there are things that I see on daily basis. Nikiadvertise sahi job ya accountant, for me I have like 35 groups.
Yes.
And I have another one group on Telegram. So when I post this advert in the 35 groups, personally, as an individual, I have a reach of about 10,000 people.
Yes.
So from the 10,000 people, if I post this job now, within 3 hours, I'll have about 500, over 500 applications. And I'm looking for one individual. So now, what we need to do, package your CV well. How you package yourself will determine if you'll get an interview. Now, getting an interview is just, is that is what, that is the main reason I do CVs. I'm doing this CV so that it gives you an opportunity kuweza kufikia employer.
Yes.
Now, ikifikia employer now, it's up to you now kujitetea kwamba I'm the best person For the job.
For the job. Wow.
So what people should work on, people should package themselves well. Another thing, and it's very, very important that we should also notice that social media, be very keen with what you post, the content you post on social media, because some employers do background checks to up to social media.
On social media.
So some of the things that you post might make you be denied a job. So ukiandika vitu social media, jaribu uandike vitu ambazo zinaweza saidia watu. Usiandike vitu za chuki, usiandike vitu ambazo ni pornography kwa social media, sababu kuna mtu atakuja kunyima kazi juu ya hiyo.
Juu ya hiyo.
Na vile wanasema, the internet never forgets.
Yes.
So always make sure that when you are posting something, there are people that are looking up to you, and there are people that you want to mentor. So always make sure that when you are posting something, it's driving a point home and a point that will help someone grow.
Amen.
Awesome.
For the sake of our graduates, kindly give us your email address.
So pale contact zangu ni, I work for, my office is at Maendeleo House.
Yes.
6th floor, room 615, just opposite Anniversary Towers.
Yes. Yes.
My email address, you can reach me on info@jcvs.co.ke.
Naomba urudie, yes.
info@jaycvs.co.ke.
Yes.
Facebook napatikana Walemba Jay, LinkedIn Walemba Jay. Social media zote ukiangalia Walemba Jay, you just Google Walemba Jay, you'll have all my details at the number.
Amen. So kwa wewe ambaye haukuwa sure ama hauko sure kwamba CV yako iko fiti na ungependa kusaidika, there we are.
Sifa e Mungu sema, pokea sifa